Nipo kwa Mwami Studio, Jafet Amos, tuko pamoja. Mwanadamu anapitia shida nyingi, lakini ndugu, usikate tamaa, pambana bila kuchoka, tafuta pale ambapo penye riziki ili kesho uweze kupata. Mtafute Mungu siku zote we mwanadamu, ili Mungu ajapo tuweze kumuona juu mbinguni na japo tuweze kumlaki mawinguni. Mtumikie Mungu, usichoke unapokuwa unaishi dunia hii. Maisha yakamupiga, akaanza kujifikiria, akawaza nitafute mchumba nioe, akawaza nitafute mchumba nioe. Alipopata mchumba akafikiria tena, akataka amuria tena, wakaza na watoto. Lakini ninataka nikwambie ndugu yangu, alipoweza kuishi naye maisha yakawa magumu, akawaza mengi sana, tena akafikiria, ndugu yangu, ninataka nikupe mema. Mungu akawatunza sana, maisha yao yote waliishi kwa furaha. Lakini sikiliza nikwambie, changamoto ikatokea, migogoro ikatokea, maisha yao waliishi kwa tabu sana. Hey. Lakini ninataka nikwambie, unapokuwa unaishi dunia mtumikie Mungu, utaweza kuishi kwa furaha. Mtumikie Mungu wetu, magonjwa yataweza kutibiwa, lakini familia hiyo, kijana aliwaza mengi sana. Hivi Mungu wangu, nimekukosea nini? Aliwaza mengi sana huyo mwanamke. Kijana huyu ananifundisha kuishi vizuri kwenye ndoa yangu, japokuwa changamoto nyingi. Inahitajika uwe mvumilivu kwenye ndoa yako. Kuna ndoa zingine hawaishi hata kwa furaha, unakuta eti wanagombana kisa chenye hata hakieleweki. Lakini ndoa hii iliishi kwa furaha, japokuwa shida nyingi, waliweza kumwomba Mungu, aliweza kuwasamehe. Lakini waliishi kwa furaha, tena walirekebisha ndoa yao, japokuwa safari ilikuwa ndefu. Lakini tuwe kwa Mungu, tuwe waaminifu, tutende yaliyo yake kwa Mungu, japokuwa shida nyingi, lakini tuwe waaminifu. Wengine hupenda hawapendi kuwa kwa Mungu, lakini tumutumikie, tuwe waaminifu kwa Mungu, tutende yaliyo yake. Kisa hiki kimenifundisha niwe mwaminifu kwa Mungu, japokuwa shida nyingi, shida nyingi. Hey, Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujali, si tatizo tuwe waaminifu kwa Mungu. Ninajua ndugu yangu, ninajua ndugu yangu, ninajua ndugu Furaha, ijapokuwa changamoto nyingi, lakini familia hii iliishi kwa furaha. Changamoto nyingi lakini inatufundisha tuwe waaminifu kwa Mungu. Shida nyingi ninajua, lakini tuwe waaminifu. Familia hii ilipoangalia ilibadilika, ikuwa kaambizana, mke wangu, tubadilike, tuwe waaminifu kwa Mungu.
Ukihitaji kuzipata nyimbo zetu, ingia mtandao wa YouTube, andika Yufres Mwami, usisahau kusubscribe.